There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Eti sasa Senior Dave abaki Lamu. That's a dream. That is a very big dream. Eti Senior Dave abaki Lamu, timu Senior Dave irudi back to Nairobi, alafu Senior Dave abaki prison. Prison. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Senior Dave abaki prison. Hey. DJ Fred, chipange, njoo tutoe hiyo pesa ingine imepaki. Hata kama ni shilingi tano tano kila mtu, hiyo pesa inapatikana. I'm very sure. Imebaki tu 250K peke yake. Hiyo ni pesa kidogo. Na wale wenye walipromise watatoa asubuhi, kama watakuwa wametoa, tutakuwa tumefika. I'm very sure Senior Dave hawezi baki Lamu. Eti sasa hiyo ndio raha ya watu wengine. You know, mimi nashangaanga. Nashangaa sometimes. I wonder. Mimi hata jana nimeona, ni jana ni juzi. Nimeona kabisa Senior Dave akisema, yani mwenye alikuwa na channel ya Senior Dave akisema sasa saa hii tuko na shida kweli. And we have problem, na kweli kulikuwa ni shida. Manake kumuona Senior Dave ile hali alikuwa. Halafu sasa wacha tuanze kutafuta 550,000 kwa sababu ya bond ya kumsaidia Senior Dave. Hapo sasa ndio unakaa uangalie useme afadhali Amanya mwenye anakuja hapa anapiga domo akipata ka 500 kake anatoa, kuliko mtume mwenye alisimama akapiga mdomo lakini sasa hii yuko kwa msitu. Hey, lakini nyinyi mnanifurahishanga sana. Yaani nikaona mtu anasema eti sasa watume wako wapi? Watume wamepotelea kwa msitu. Alafu mwingine akacomment akasema wacha walinde msitu. Now we have a problem. We are lacking 250,000. Where are those mitumes? Wakuje watusaidie to raise that money. We want that money ifike. Domo tu, domo tu, domo tu, domo tu. Sijui kama watu wananiona tu Amanya tu peke yake. Ndio wananiambia domo tu, domo tu, domo tu, domo tu. Halafu mimi nikasema vizuri. Kuna hawa watu, you know sometimes ndio ni vizuri umbea, wacha umbea itembee, lakini afadhali umbea yenye iko na faida. Mdomo tu, mdomo tu, nichangie, nichangie. Mimi sijaiomba mtu anichangie. For sure sijaiomba mtu anichangie. That is the truth. Sijaiomba mtu anichangie. But I know there are some people ambao walitumia jina ya Senior Dave wakachanga pesa. Swali ambalo najiuliza, tunapoitisha mchango hapa kwa sababu ya kumsaidia Senior Dave, are they coming to contribute? I don't know. Hapo watu waambie wao. Lakini mimi ile kitu yenye nataka kusema hapa, Senior Dave kubaki Lamu eti kwa sababu ya laki, we are lacking 250,000. That is a dream. Huo ni uongo. This Fred, it's better you come again live so that we do something ambacho inaweza ikatusaidia. Yes. Manake by the way, mimi niliwaambia tena na mapema, the role of Senior Dave in the community where he come from, and not only around that community but all around the world. Kiukweli anatosha kuitwa the king of this generation. Anatosha. I can tell you because I know there are some people, many people who are surviving because of Senior Dave. And that one remains to be a fact. Hata mtu hawezi ipinga. That's a fact.
Na mtu akiniuliza unasema hivyo kwa nini? I can give you many facts ni kwa nini. That is why mimi nilikuwa nasukuma na ninasema iwezekane hata ikue vinye itakuwa Senior Dave atoke huko mahali huko. Yes. Mimi sasa nilikuwa naangalia eti sasa pesa imekosekana, eti Senior Dave abaki Lamu. Hilo hata Fred hawezi kubali. Hilo hata Fred hawezi kubali. Hakuna. Niyo siwezi akufe. Na by the way, hata hii pesa yenye tumechanga, mimi ninaona kama ikishindikana kabisa, yenye inapatikana itapaki ikopwe mahali. Mimi naona mwenye anaenda kulipa. OCS will pay that money. Wewe ni mtu aende ile nyumba yake, ile nyumba yake iuzwe. Yes. OCS yeye akufe kabisa, nyumba yake sell it. Manake hata ile nyumba si yake kihalali. Ile nyumba si yake kihalali. I came to realize that that is why ile wakati tulikuwa tumepanga kwenda kuchoma ile nyumba kabisa, DCI Fred akanipigia akaniambia slow down, nenda kwanza polepole, kuna mambo ambayo tunayapanga tuone kama yatazaa matunda, na kama haitawezekana ndio tena tupatiane go ahead ya kwenda kudestroy any property ya Kipranyash. But I came to realize wakati nilikuja kuambiwa ile nyumba already si ya kwake. Ile nyumba si ya kwake. Ile nyumba aliua mtu akamnyang'anya. There is somebody somewhere ambaye amekaa mahali fulani so devastated, akiwa hana mbele wala nyuma, analia, bwanake ameuawa, mali yake imepelekwa yote na OCS, na hiyo nyumba ni yake sasa. Swali, that is why mimi nasema hata ikiwezekana watu kama hawa they need not to survive. Manake hawa ni watu very bad example to the community. They pollute the community here and there. Hakuna siku yenye unaweza uka expect something good from this OCS. Kila siku now and then ni mambo ya upuzi tu. My people, ni Mungu atusaidie, Mungu atulinde. Manake it remains a fact that we must push on mpaka tuone victory or else. Watu wangu, mimi nilipokuwa ninaona usemi fulani fulani inapita pita hapa kwa mtandao, eti itabidi Senior Dave abaki Lamu in a police custody while the other team wana travel back to Nairobi. Nikasema no, haiwezekani. Na kama kitu kama hiyo inaweza ikafanyika, I'm telling you, Bravo will laugh. Bravo atacheka, atafurahi. Na hiyo ndio kitu sitaki itokee. Manake atacheka awaambie, haya basi, mukakimbia, mukaenda, mumewaste pesa, mumerudi bila Senior Dave, nyinyi you stupid. Hapo ndio sasa kutakuwa na madharau. Not only kwenda kwa kina timu Senior Dave, tuseme ni hawa wenye walienda kumwokoa Senior Dave, madharau haitaenda kwao peke yao, bali madharau pia itakuja kwetu, wapenzi watazamaji. That is why mimi ninasema hatutakubali eti sasa ni pesa imekosa, sasa mambo mengine ya tarara. No, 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 no. Nothing like that. Hata tutafuliza. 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 Bora tuone Senior Dave ako free, ametolewa zile pingu kwa mkono na amefunguliwa, anainua mikono yake hivi akiungana na wenzake kurudi Nairobi. That is when we will be happy. You know, sometimes my people, mimi huwa sijui inakuanga aje. Mimi ninakaa hivi hata tangu yesterday, yani nasikia kichwa inaniuma hivi, na ni vile niliangalia vile Senior Dave anakaa, Vile yale huzuni ilikuwa hapo nyingi mpaka nikajipata nalia. And since then nasikia bado kichwa inaniumauma hapa kidogo kidogo, but I think it's because of stress. Na hii itaendelea mpaka lini? Till when? That is why mimi nasema OCS rest in peace, kufa hisha, tusahau mambo yake. Tukirudi Nairobi, make sure Bravo na yeye tunasahau mambo yake. Tukisahau mambo yake, wengine itakuwa ni kazi rahisi. Kama Charles yeye alikanyaga mita 100 akaelekea Uganda, tutajua kama atarudi na yeye chake kitamungoja ni hicho hicho. Maana ile upanga ambao wao wenyewe wametumia kuukata, huo huo upanga ndio utakao wakata. Hilo shimo, hilo kaburi ambalo OCS alikuwa analichimba kwa sababu ya Senior Dave, yeye mwenyewe atatumbukia hapo ndani. Same same case to Bravo. Lile kaburi ambalo amekuwa akilichimba atatumbukia ndani yeye mwenyewe. My people, Mungu atubariki, Mungu atulinde. Tunapoangalia all the means mpaka tuone Senior Dave is out of prison na tuone mambo mengine yakiendelea vizuri. That is when we will remain happy. And remember I told you, the mission is not yet over until some people are confirmed death. We confirm the death of OCS. Tu confirm kabisa mpaka mtu amguse hivi aone kweli huyu ameenda. Ameenda. Tupa yeye kwa simo, funikia. Halafu turudi Bravo. Bravo must be confirmed dead. Yani mtu amguse hivi hivi, amuangalie kabisa, achukue ile sijui ni telescope ile inawekwa kwa masikio hivi, aweke kwa roho hivi mpaka achukue huyu mtu amekufa. Rusha kwa simu, funikia. Rudi kwa Charles. Same case. Hao watu wakiwa confirmed dead, OCPD atakuwa amesha confirmiwa kitambo. That is when tutasema the mission is over. Lakini ikiwa ni kama kifo kama cha yule mfalme, manake sisi hatukujua kama mfalme hakufa. And by the way, DCI Fred was very bright kupatia Senior Dave rubber bullets. Sasa hii tungekuwa tunaongea mambo mengine, stories zingine tofauti. Na hiyo ndio kitu ambayo itamuokoa Senior Dave out of prison. Hakuna mtu alikufa. My people, tuendelee kuombea hiyo mission. Manake unaweza ukaona ni kama tumefika bandari, but bado the mission is there, haijaisha. Mungu awabariki. Mungu atubariki sisi, and I really congratulate you people. Kila mwenye alitoa pesa yake yeyote ile, hata kama ni yule wa one bob, mimi nasema abarikiwe. Manake you never know ni nini kilimfanya akatoa one bob. Kama alitoa kwa sababu ya madharau, atachua mwenyewe na Mungu atachua na anamuona. Kama alitoa eti hii tu peke yake ndio hiko na akatoa hiyo, na abarikiwe. Kama yule mama mwenye alikuwa kwa Biblia mwenye alitoa peni moja na Mungu akasema huyu ndiye ametoa pesa mingi kuliko wengine. My people, Mungu awabariki. Let's meet on the next video. Let's wait to see the updates from Senior Dave, na tuwe na wakati mwema. Mbarikiwe.